إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام ومن سار نهجه إلى يوم البعث والنشور، وبعد. فيا إخوة المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waja wa Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye anayestahili kushukuriwa, Mola ambaye tunayemtaka msaada, Mola ambaye tunayejikinga kwake kutokana na shari ya nafsi zetu, kadhalika na kutokana na vitendo vyetu vyovu tunavyofanya usiku na mchana. Yule ambaye aliofikishiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaupata mwongozo ambao ni mwongozo wa kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mwanadamu huyu akaweza kuufuata, basi huyo hana wa kumpoteza. Aidha kadhalika yule ambaye alifikishiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu akayafuata matamanivu ya nafsi yake, akaiona dunia ni bora kwake kulikoni akhera, akabaki kunako upotevu wake, basi huyo hana wa kumuongoza. Na kilikwamoni kiboni ni kubaini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na nikitoa shahada ya pili na kutangazia ulimwengu, hata kama watachukia wenye kuchukia, ya kuwa Nabiyullahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mola, tunaziomba sala hizo na huruma zipeleke kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na waumini wazuri ambao watakaofuata mwenendo uliokuwa mzuri hadi siku ya mwisho. Nasi tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kututia miongoni mwa watu hao. Waja wa Allah, na kuhusiana nami bila kuisahau nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akatuhusia, ndugu zangu Waislamu, usia uliokuwa mzuri sana, akasema ya kwamba ikiwa hata kama atakuwa ni mtu mdhalili, akawa ni bedui kutoka huko maporini, huko sehemu ambapo ni sehemu za vijijini, akaja mjini, lakini mathalan atakuwa na kuhusiani kunako maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni juu lenu kumsikiliza na kuweza kutii yale ambaye atakaye kufikishieni. Waja wa Allah, tuzungumze nini siku ya leo? Hutuba yangu ya siku ya leo nitakwenda kinyume kidogo na mada ambayo nilizungumzia Ijumaa iliyokwisha, lakini leo ndugu zangu Waislamu, tutarudi kunako historia ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama zidi ya maudha ambayo waliomfanyia Makuraishi wa Makka wakati mtume akilingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwaelekeza watu kunako kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wengine hawakufurahishwa na habari hizo, ndugu zangu Waislamu, isipokuwa walimfanyia mbinu, wakamfanyia vitimbi kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya kuonekana ya kwamba wamekirahika na wito na uongovu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufikisha kwa watu wa Maka, kuwaelekeza kunako njia ambayo ni njia ya Uislamu, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Leo tunazungumza nini ndugu zangu Waislamu? Ninazungumzia Barlamani Quraish, yani mkutano ambao waliofanya Makuraishi zidi ya kumfanyia vitimbi kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ma huwa barlamani Quraish wa ma huwa wa aina almakan? Ndugu zangu Waislamu, Mungu huyo mkutano ambao ni mkutano wa Makuraishi ambao ulikuwa ni mkutano waliofanya Makuraishi uliokuwa mkubwa sana. Mkutano huyo ndugu zangu Waislamu unaitwaje na ulikuwa sehemu gani na mkutano huo ulipatikana katika mji gani? Waja wa Allah, mkutano huyo ndugu zangu Waislamu ulikuwa na malengo ambayo yasiyokuwa mazuri kunako Uislamu. Walikuwa ni mkutano ambao ulifanyika kiasi cha kuwa wanakusudia kumdhuru kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mkutano huu umefanyika sehemu gani? Ulikuwa mkutano huo ndugu zangu Waislamu ulikuwa katika mji wa Makka, na mkutano huo ndugu zangu Waislamu ulikuwa katika mji wa Makka, na mkutano wenyewe ulifanyika sehemu ambapo panaitwa Darun Nadwa, katika nyumba ya bunge ambao ni nyumba ya mikusanyiko. Walikuwa Makuraishi wa Makka wakikaa na kufanya mikutano yao dhidi ya kutaka kumdhuru kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, man hum ijtimau Darun Nadwa, ni wanani ambao waliokusanyikia ndani ya nyumba hiyo? Almushrikuna, walikuwa ni washirikina wa mji wa Makka. Ma huwa ahdafu ijtimai Darun Nadwa, ilikuwa malengo gani ya watu hao kukusanyikia ndani ya nyumba hiyo kuufanya mkutano huo uliokuwa mkubwa sana ambao Makuraishi wa Makka waliufanya? Hakuna lengo lingine zaidi ya kwamba ilikuwa ni mkutano maalum uliofanyika wa kuweza kumuua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ma huwa alfarqu baina barlamani Quraish wa barlamanati al-ukhra, ikoje tofauti ya mkutano huyo ambao waliofanya Makuraishi na kinyume au ulikuwa tofauti na mikutano mingine ambayo inafanyika ya kawaida? Ndugu zangu Waislamu, yashiru barlamani Quraish ila alijtimai alladhi yaqadahu sadata Quraishain wa nawabu qabailuha min alkuffar yahdafu alqada'i ala da'wati alislamiyya. Waja wa Allah, tunaozungumzia kunako habari hizi, yani ninarejea ambayo mkutano wa Makuraishi uliweza kukaa siku moja baada ya kuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallama kisha kufanya dawa katika mji wa Maka. Watu wamezidi kuingia ndani ya Uislamu, watu wamekaa vizuri, wamemuongoka Allah subhanahu wa ta'ala, wametoka kunako ibada ya masanamu, wakaacha ushirikina wao, wakamfata Allah subhanahu wa ta'ala. Makuraishi wakakirahika na jambo hili, wakaona ya kwamba hili haliwezekani. Kwa nini Muhammad huyu aje kututoa watu wetu? Kwa nini Muhammad huyu aje kuitukana miungu yetu? Kwa nini Muhammad huyu tunaona kwamba watu wanazidi kuingia katika dini yake siku baada ya siku? Hatuwezi kukubaliana na jambo hili, isipokuwa tutakachokifanya inalazimika tufanye mbinu za kuweza kumzimisha moja kwa moja, hata katika mji asiwezi kusikilizanika, hata katika miji mingine asiwezi kupatikana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, malengo mabaya ya Makuraishi dhidi ya Uislamu. Wakakusanyika ndugu zangu Waislamu pamoja na viongozi wao wa Quraishi, wanawabu qabailuha min al-kuffar, na wakija wawakilishi wao ambao walikuwa ni wawakilishi wa makabila yao ya makufaru katika mji wa Maka. Ya hadufu al-qada'i ala da'wati al-islamiyya, malengo ambayo waliokuwa nayo ndugu zangu Waislamu ya mkutano huyo ni kuweza kuzimisha dawa ya Kiislamu isisongi mbele, wala mafunzo ya dini ya Uislamu yasisongi mbele kwenda katika miji mingine, bali isipokuwa walijua wakimzimisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, maana Uislamu utakuwa tayari umepotea. Lakini wakasahau kwamba hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka hata Muhammad aondoke, kwa sababu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataidhihirisha dini yake hata katika miji mingine. Uislamu utafika kwa sababu anaouchunga Uislamu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana dhalika fi tarikh, na wakati huo ndugu zangu Waislamu yanafanyika haya, ilikuwa ni tarehe 26 min shahri Safar, ilikuwa katika mwezi wa Safar mwaka Ilikuwa mwaka wa 14 wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waqad ittafaqa fi hadha al-ijtima' wa aqarra hadha al-barlamani ala katli nabiyya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waliafikiana watu wa ndani ya kikao hicho, ambapo walikaa sehemu, hakuna malengo mengine zaidi ya kwamba wanakusudia kudidimiza Uislamu. Walipokaa katika kikao chao wakakubaliana, ndugu zangu Waislamu, ya kwamba tunapaswa kumuua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Atapokuwa amelala nyumbani kwake, tutakwenda tuizunguke nyumba yake, baada ya hapo tuweze kumuua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Fakharaja haulai sadat وممثلين القبائل شاهرين أسلحتهم عازمين على قتل نبي الإسلام في ضربة رجل واحد حتى يفرق دمه بين تلك القبائل جميعها. Ndugu zangu Waislamu, walitoka viongozi ambapo ni viongozi wa Kikuraish, ambao ni viongozi wa washirikina wa Makka, na watu ambao walikuwa ni watu ambao mawakilishi wa makabila yao, wakawa wameondoka wakibeba silaha zao, wakiwa na mipanga, wengine wakiwa na mikuki, wakiazimia siku ya leo ndiyo siku ya kummaliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, apigwe upanga hata mtu mmoja katika kabila letu, angalau ampige upanga, au sisi wote tumkusanyikieko, ionekane ya kwamba damu ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kila mkuraishi yoyote amegusa kunako damu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, lidhalika fahuwa ahadu akhtara التخلفات ضد النبي صلى الله عليه وسلم لولا نصرة الله تعالى لنبيه. Ndugu zangu Waislamu, mambo hayo ambayo waliyafanya na mafungamano ambayo yaliyokuwa ya hatari zaidi sana ambao waliyafanya hawa watu wa mji wa Makka zaidi ya dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laiti kama isingelikuwa ni nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao wangelifurahia kumuona Mtume kwamba ni marehemu. Na haya ndugu zangu Waislamu yanapatikana hata katika umma. Watu wanaweza kuwa wanaposikia kwamba fulani hayupo, ameondoka, amekufa, baadhi ya wengine wanaonekana kwamba wanafanya sherehe kuonekana fulani ametutoka emo, maana alikuwa sijui anawakutaza nini, maana wengine wanaona kwamba alikuwa na waudhi, wengine sijui wanazungumza yasiyowezekana. Na hapa Makuraishi vitimbi walivyovifanya dhidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Leo ndugu zangu Waislamu, ukiona unatazama mujtama wa Kiislamu jinsi unavyokwenda, utayaona ile hali iliyokuwa zama zile na zama zetu ambazo tunazo leo. Haya yanatokea katika umma huyu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, mkutano huyu ambao waliofanya ulikuwa unajulikana kwa jina la Darun Nadwa. Ulikuwa mkutano huyu unajulikana kwa jina la Darun Nadwa. Man humul mushrikuna fi ijtimai Darun Nadwa? Ni wanani ambao waliokusanyikia hapo katika mkutano huyo? Ni wakina nani? Ni wakina nani ambao walikusanyikia katika mkutano huyo, ambao walihudhuria viongozi wa Maka na wawakilishi wa makabila yao katika kila kabila ambazo zilikuwa kabila kubwa kubwa katika mji ule wa Maka? Waliweza ndugu zangu Waislamu kufikiria namna gani wataizima dawa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika watu hao wakatoka baadhi ya watu ambao ni watu wakubwa wakubwa katika kabila hizo, wakiwa kila kabila na kiongozi wake, wanakwenda wanakaa katika sehemu fulani hapo katika Darun Nadwa. Kwa nini? Kwa niaba ya nini? Ya kumfanyia vitimbi kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika watu hao ambao walihudhuria katika mkutano huyo wa Darun Nadwa alikuwa An-Nadr ibn al-Harith. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa katika kikao hicho, na mtu wa pili alikuwa Abu Jahal ibn Hisham, ambao walikuwa wanamuita Abul Hakam, baba wa hikma, lakini Mtume swalla sallam akasema ya kwamba huyu anaitwa Abu Jahal, baba wa ujinga. Alikuwemo mtu wa tatu Abu Sufyan ibn Harbi, alikuwa Abu Sufyan ndani ya kikao hicho. Alikuwepo Al-Haritha ibn Amir, alikuwepo Jubair ibn Mut'am, alikuwepo Abu al-Bakhtar ibn Hisham ndugu yake ya Abu Jahal, alikuwepo Umayya ibn Khalaf, alikuwepo Hakim ibn Khuzam, na alikuwepo Zam'at ibn Aswad pamoja na Nabii wa Mambihi ibn al-Hajjaj. Walikuwa hawa ndio watu ambao walikuwa wamekusanyika katika kikao hicho, na kila mmoja katika hawa viongozi alikuwa anamleta kijana Anamleta kijana au anawaleta vijana katika kabila lao, wanakwenda kukaa katika kikao hicho Darun Nadwa kwa niaba tu ya kumpoteza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wabwana wakubwa hawa walikaa wakafikiria tufanye nini? Wakafikiria tufanye nini? Katika kikao chao, ndugu zangu Waislamu, kwa kwenda haraka kutokana na muda, waliweza kufikiria baadhi ya mambo. Wakati wako mle ndani wamekaa, kwa hiyo akaja Sheikh i'taraba ila Ibilisi fi hayati Sheikh Jalil, akawajia Ibilisi, akaja katika hali ya mtu ambaye anajifanya ni mzee mkongwe, akaja katika nyumba ile ambao walikuwa ndani yemo, akakaa pale sehemu kama jinsi watu wanaweza kukaa katika kikao, afu anakuja mtu katika kikao kile, unasikia anawaambia bwana, mimi nimesikia habari kama mna kikao cha kumikalia fulani, na mimi ni bwana ule jamaa simpendagi, ndio maana mimi nimekuja katika kikao hichi. Ibilisi alaihi lana, na yeye amekuja katika kikao kile kwa sababu tu dhidi ya chuki ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja katika hali ile, ndugu zangu Waislamu, wa waqafa ala albab, akasimama kunako mlango wa nyumba ile ambao walikuwemo ndani yemo. Faqalu mina sheikh, wale walipomuona wakasema hapana, bwana, mbona kuna mtu mpya tunamuona hapa, kuna mtu mpya tunamuona hapa tusiyomjua. Wakawa wametoka wanamfuata ule mzee katika hali ya kwenda kumuulizia. Walipokwenda kumuulizia wakamuuliza, vipi mzee, mbona uko hapa, unatokea wapi? Akawaambia, min ahlu Najd, mimi nimetokea huko katika mji wa Najdi. Samia billadhi ataaddatum lahu fahabaratkum liyasma ma taquluna, nimesikia kwamba leo mko na kikao maalum, kikao ambacho cha muhimu, na kikao hicho kina malengo mazuri ambayo nimeona kwamba malengo yake ni mazuri ya kuweza ya mazuri ambayo yatafikia kunako malengo ambayo na mimi ninayo, ndiyo maana nimekuja ili nisikie yatakayezungumzwa ndani ya kikao hicho, na ikiwezekana nami niwasaidieni katika kutoa fikra ambayo tutakayeendea yeko, ama na nitoe nasaha zangu. Akasema wale jamaa ambao walikuwa mle wa bwana mkubwa wakamwambia ajal, kwa hiyo kabisa ni vizuri umefanya jambo la maana. Wakamwambia fadkhul, ingia bwana. Fadakhala maahum, akaingia pamoja nao. Walipofika mle ndani, ndugu zangu Waislamu, baada ya kukaa wakaanza kuongea. Malengo makubwa na waza niliwaambieni ya kwamba ilikuwa ni malengo ya kumuua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maana mtume akifa watapata raha, akifa watapata raha, wataridhika, maana wataona kwamba yule adui ametutoka eko. Malengo ni kumuua mtume akifa, maana wataona kama adui amewatoka eko. Sasa ndugu zangu Waislamu, katika kikao hicho ambacho walichokifanya, jamaa mmoja ambaye alianza kuleta fikra yake baada ya kikao kukaa muda mrefu, wanabishana bishana, wanajibizana, tufanye nini, tufanye nini? Huyu anasema tufanye hivi, tumuue. Wengine wanasema hapana, tukimuua watu watajua hapo. Mmoja anasema hivi, tumfunge kamba katika shingo lake, bora tuweze kumnyonga. Wengine wanasema hapana. Wengine analeta rai, anasema bana, huyu jamaa ilikuwa inabidi tumhamishe katika huyu mji asipatikane. Mwingine akasema hapana. Yani wakakaa katika hali ya kubadilishana badilishana mawazo. Sasa yule mzee ambaye ni Iblis, kila huyu akitoa rai yake, alianza Abul Aswad akatoa rai yake. Alipotoa rai yake Abul Aswad akasema, bwana, huyu jamaa inabidi tumhamishe katika huyu mji, tusimuonagi tena, tumkimbize, tumkimbize kabisa, akimbie apotelee mbali katika huyu mji, atoke. Akitoka katika huyu mji tutapata usalama. Ibilisi akamwambia hapana, ule mzee akamwambia hapana, hata ukimbeba akienda sehemu nyingine, yule jamaa tunamjua kwa maneno yake matamu, atakwenda kuwafunza wengine huko. Kisha Abul Bakhtar akasema hapana, mimi nilikuwa na fikra, mnaonaje kama jamaa tukimchukua tukamfunga chuma kwenye mshingo lake, na hicho chuma baada ya kumfungia kwenye shingo lake kikawa sababu ya kumuua yule mzee ambaye ni Ibilisi. Abul Hakam ambaye ni Ibilisi akamwambia hapana, mkifanya hivyo maswahaba zake wanaweza wakaja, hata mkimfungia katika chumba sehemu fulani mkamfunga na chuma, wale maswahaba zake watakuja, watabomoa huyo mlango, watamtoa. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa sababu katika vikao kama hivyo vya watu wa fitna, vitu vibaya, hawakosagi mtu ambaye ni kiongozi anajifanyaga kama yeye ndio msema la mwisho. Yaani unasikia watu wanasema tunamsubiri mzee bwana, kauli ya mzee. Subhanallah, tunasubiri kauli ya mzee. Sasa Abul Hakam ambaye alikuwa ni baba ambaye anajulikana kwa jina la Abu Jahal akatizama rai za wale wote, wametoa rai, wameshatoa rai zao, jinsi watavyofanya mbinu na nini na kila kitu, akaona hizi zote hapana. Abul Hakam akasimama. Aliposimama akamwambia, mna habari sasa, mimi nina rai, ningeombeni hivi, ningeliomba kwamba kila kabila yoyote ambayo iko hapa katika huyu mkutano watuletee vijana, kwa maana vijana, ndugu zangu Waislamu, wana nafasi kubwa ya kuharibu, wana nafasi kubwa ya kutengeneza. Maana wao ndio wanakuwa kama daraja. Vijana wana nafasi ya kuharibu na wana nafasi ya kutengeneza. Sasa Abul Hakam ambaye ni Abu Jahl akawaambia, ara an na'khudha min kulli kabilati fata shaban, akawaambia mimi naona ilikuwa rai yangu hivi, katika kila kabila tuchukue kijana. Tukichukua kila kijana katika kila kabila, baadaye kwa sababu ni vijana wenye nguvu, tutoke twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa bado analala, tuizunguke nyumba yake, tumvizie asubuhi asubuhi mapema kabla hajatoka, tumuuie humo ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo akiwa kwamba atakufia humo, hakuna atakayejua habari, watajua tu kama amefia kwenye kitanda chake. Yule mzee ambaye ni Ibilisi akasema, ha, umesikia? Hapo ndio umepatia mzee, hapo ndio umepatia kabisa. Na watu kama hao wanakuwa katika vikao, nasikia wanamsupport. Subhanallah. Sasa ndugu zangu Waislamu, walipofanya fikra hiyo, wakaenda asubuhi mapema, baada ya kusanyika wale vijana, kila mmoja akaleta silaha yake, wampanga, wamkuki na nini na kila kitu, kwa malengo tu. Maana watu wanakusanyika katika mji wanakosa usalama, wanakaa vikao na vikao kwa mtu mmoja tu, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakaondoka ndugu zangu Waislamu, wakaizunguka nyumba yake. Walipoizunguka nyumba ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kumbe huku habari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejua mbinu ambazo wanazifanya wale Makuraishi, akawa tayari ametuma wahi kwa Mtume Muhammad sallama. Mtume akawa ameamka katika usiku ule, akawa ameondoka zake, akamwacha Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu akilala kwenye kitanda chake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka Mtume, wale jamaa wamekuja pale wakazunguka nyumba, kila wakitazama mle ndani wanaona mtu amelala kwenye kitanda, wanasema bado yupo. Wakitazama wanasema bado yupo. Basi ilibidi ndugu zangu Waislamu, wale wakina Abu Sufyan wakaingia ndani ya nyumba kwenda kutana, wanataka kunyosha mpanga wapige, wanajua kwamba ni mtume amelala pale. Akawa ameamka Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Walipotazama wakamtana ni Ali, kwa sababu Ali walishindwa kufanya lolote, kwa sababu alikuwa anamjua kwamba baba yake Abu Talib alikuwa katika wale viongozi ambao walikuwa katika mji wa Maka. Kwa hiyo ikaonekana ya kuwa walipokutana pale, mbinu zao zote walizofanya zikawa zimefia bure, zimefeli, hawakufika kwa lolote, wakajikuta yale ambao walikuwa wanaazimia kuyafanya, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyajua na akawabadilishia yale ambao walitaka kuyafanya yakawa sio kweli. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo yalipita wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mbinu za Makuraishi wa Maka walitaka kumdhuru Mtume kwa sababu ya Uislamu tu, hakuna mengine, ili Mtume tuonekane katika mji amepotea, ametoka katika mji, wabaki na usalama wao wa kuyafanya mabaya yao, na watu wazidi kuabudu masanamu, wao waone kwamba wanafurahia kwa hilo. Ndugu zangu Waislamu, tumombe Mungu msamaha, ni mwingi wa kusamehe waja wake. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yaumil ba'th wan nushur wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na rehma zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake, waumini wazuri ambao watakaofuata mwenendo uliokuwa mzuri hadi siku ya mwisho, waja wa Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika usia wangu ambao nitaka kuutoa kama usia wa mwisho ni kwamba Waislamu, haya ambayo tuliyazungumza hapa, naamini mwenye kusikia amesikia, na yule ambaye asiyokuwa na masikio basi hawezi akasikia, ila mwenye kusikia amesikia. Kwa hiyo haya ni mambo, ni mafunzo ambayo yaliyopita katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambapo Makuraishi wa Makka wamesimama dhidi ya kutaka kudidimiza Uislamu.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama haya tunayazungumza, sio kwamba hiyo ni historia ya kusikiliza, bali isipokuwa yatupe mafunzo watu tujue tunapaswa kuishiaje katika jamii yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo mimi ninavyozungumza, nitazungumza tu kwa hadithi moja, labda nirudi nyuma kutoka nje ya mada yangu. Nitazungumza hadithi moja tu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyozungumza kutoka kwa Abu Huraira, radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Alipokuwa anazungumza maneno haya akasema, man nafasa an muslimin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbata min kurabi yawm alqiyama wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Nitaishia hapo tu katika kipande cha hadithi fupi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yule ambaye atakayemsaidia ndugu yake Muislamu kwa matatizo ya hapa duniani, kwa shida za hapa duniani, mwenzie akawa na shida, akawa labda na shida hata ya kukosoa franka 1000, ukawa unazo, msaidie ndugu yako Muislamu. Msaidie ndugu yako Muislamu. Akawa na shida ya kufika hospitali, una pesa, msaidie ndugu yako Muislamu, umsukume hospitali. Ukiwa una gari, ukiwa una pikipiki, ukiwa una beskeli, msaidie ndugu yako katika shida za hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala na wewe kadhalika atakusaidia shida zako za hapa duniani kwanza, na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo Waislamu hatusaidizani kwa sababu ya nafsi zimekwisha haribika. Muislamu yuko tayari kumuona mwenzie anaharibikiwa na furahi, lakini kwa sababu jamii yetu ndivyo jinsi inavyoishi, mafunzo ya kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeweka mbali nyuma ya migongo, hatuna yule moyo wa kuweza kujitahidi kuyafuata mafunzo ambapo jinsi Mtume alivyotufunza ndani ya Uislamu. Mtu leo, ndugu yangu Muislamu, ndugu yake anaweza kuwa anakabiwa na deni, anadaiwa hata franka 1000, 5000, Muislamu anaweza kumlipia, lakini wallahi watallahi atamuona wamemkaba. Kulikoni kumsaidia kumtoa katika matatizo, utasikia anakuambia kamatia hapo hapo, asikutokani. Hii ndio jamii imekuja hivi imeharibika, ndugu zangu Waislamu. Kisha nasema hadithi, kipande kingine cha hadithi anasema, waman satara musliman, atakaye mstiri ndugu yake Muislamu, atakaye mstiri ndugu yake Muislamu. Ninarudi tena, atakaye mstiri ndugu yake Muislamu, satarahu Allahu fi dunya, Allah atamstiri hapa duniani. Ataanza kwanza kumstiri hapa duniani, baadaye na siku ya Kiyama Allah atamstiria aibu zake. Ila leo ndugu zangu, ni jamii yetu imeharibika, imeharibika, imeoza, jamii imeoza. Leo Muislamu na kusikia kwamba ndugu yako amepatiwa na mtihani, amepatiwa na tatizo, inakuwa ndio wimbo wa taifa, inakuwa ndio wimbo. Watu wanafurahia, watu wanapiga vigelegele, wanasherekea, watu wanakaa na vikao na mavikao kwa kuona kwamba jamaa akapatiwa na mtihani, kaanguka katika kosa, kuliko ni kumstiria aibu. Watu wanakuwa ndio sasa habari zinakwenda zinazagaa mpaka kwenye mitandao, mpaka kwenye vikao na sehemu wanapokaa hawatazami ni wakina nani wanakaa nao. Mtu anakaa na watu wasiokuwa Waislamu, mnakwenda kutoa aibu za Kiislamu nje, mnaona ni furaha, hamjui kwamba mnachekwa, mnaaibisha Uislamu. Wale watu wanakuchekeni na wala muaibishi Uislamu, bali mnajaibisha wenyewe. Wanakuchekeni watu wasiokuwa Waislamu, mnazungumza, wanakusikieni, wanasema kumbe ndio vigisu Waislamu walivyo, kumbe wako hivi. Na aibu, hakuna kitu cha aibu zaidi kama mtu kumtolea ndugu yako Muislamu aibu yake nje. Elewa ya kwamba ndugu yangu Muislamu, Mtume anasema ya kwamba yule atakayemwaibisha ndugu yake hapa duniani, wallahi hautotoka kunako ardhi hii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na wewe atakuaibisha hata ukiwa katikati ya nyumba yako. Allah ataitoa aibu yako, Allah ataitoa aibu yako nje. Kwa nini tunashindwa kustiriana? Kwa nini mwenzako umeona nakosa, basi mwite kama ni mwanadamu bwana, anaweza kakosea kama jinsi na wewe unaweza kukosea. Mwite ndugu yako, mwambie ndugu yangu, mbona habari hizi vipi? Mbona na hii kitu unafanya aibu, ni kitu cha aibu. Ukaweza kumnasihi, ukaweza kumstiria aibu yake, hata kama umemuona, hata kama umemuona. Baadaye wewe pita zako kwanza, baadaye ndio uje kumwita umwambie ndugu yangu, kile kitendo ulichokifanya sio kizuri. Lakini kwa Muislamu wa leo amekuona tu hapo hapo anaanza hehe, umeshaona sasa yale tunasemaga. Subhanallah. Waislamu ndugu zanguni, wallahi tunakwenda wapi? Huyu Uislamu sisi tunao ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza, ndiyo ambaye Mtume ametufunza. We unaona raha kwa kusikia kwamba ndugu yako amepatiwa na aibu, unasherekea. Subhanallah. Waislamu ndugu zanguni, Man arada an yadhkura uyuba, anasema Mtume sallam katika hadithi yake, anasema Mtume sallam, yule ambaye atakayetaka kutoa aibu ya mwenzake, atakayetaka kutoa aibu ya mwenzake nje, kwanza atazame yeye hana aibu. Yule unamzungumzia anakosa la wizi. Je, wewe hujawahi kuiba? Wewe kama hujaiba umeshaiba kwenye mzani. Kama hujaiba kwenye mzani umeshateta. Kama ukuteta umewahi kula dhulma. Kama sio hivyo umewahi kula riba. Sio kwamba uonekane ndugu yako umepatiwa na shida ikaonekana ndio inakuwa habari. Leo pana jambo ambalo linatia aibu katika jamii ya Kiislamu, wallahi. Linatia aibu. Mwe mnaona ni furaha kusikia kwamba kwenye maredio wanaimba, mnaona kwamba ni raha kwenu. Kumbe hamjui aibu, mnaibisha dini, mnaibisha jamii ya Kiislamu. Leo hata watu ambao walikuwa wanakuoneni kwamba ni watu ambao mko na busara, watakuoneni kama hamna busara. Jamii ni Waislamu, sisi tuna mafunzo tunayatoa wapi? Tuambiwe nini? Tuambiwe nini kwa kutaka tujue yale ambayo tuko tunafanya? Mbele ya vikao vya watu ambao sio kwa Waislamu, mnakaa mnacheka, mnaona kama ni jambo la kawaida. Subhanallah. Waislamu ndugu zanguni, wallahi turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Turejee kuna kwa mafunzo ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yako akiwa na aibu mstirie. Mstirie. Sasa sisi ndio imekuwa ndio maajabu. Leo umemwaibisha, kesho na wewe utaanguka katika lingine. Utasikia mtu anakuambia eti akimuona sasa ndio imefikia kwa imamu, ndio imekuwa balaa. Utazania kwamba imamu sio mwanadamu. Sasa kwa maamuma haya yamekatazwa kwa imamu, kwa maamuma wao ni faradhi kufanya. Imamu anakatazwa, maamuma kwake ruhusa. Sasa hii ni vitu gani? Nini tunakwenda ndugu zangu Waislamu? Masala haya katika dini, jamii, kama umemuona wewe umeshamnasihi yameshindana, mtafute mtu wa karibu na yeye, amsogelee, ampe nasaha, amwambie bana, mimi nakutuma kwa sababu yule mimi namuona ni kiongozi au ni mtu fulani nashindwa kumwambia. Wewe kama ambaye ni rafiki yake unamfikia, nenda umpe nasaha. Kile kitendo anachokifanya sio kizuri. Ndio dini inataka hivyo. Sasa ndugu zangu Waislamu, naona sitokuwa mrefu zaidi, lakini kikubwa tu nawaza kwa haya ambayo niliyaongelea, kila mmoja nawaza na akili anafahamu. Kwa hiyo tujitahidi, maana leo anaweza kuwa ametokea ni Abdallah, kesho yakatokea kwa Uthmani, kesho kutwa yakawa kwangu na kesho kutwa yakawa kwako. Hii ni dunia tunaishi ndani yenu, ni mzunguko kila siku tu. Tabaki tunafanya hivi tu, yatakwenda yatakwenda yatarudi tu, yatakwenda kwa huyu, mwisho atarudi kwako. Ila kikubwa tustiriane, kikubwa tustiriane, ndio la maana. Mtu hata unakutana mtu, kwa hiyo ndugu zangu, unakutana mtu hata ni jirani, ni jirani, anafika sehemu anakutana watu wako wanamzungumza jirani, wasema acheni mwe mjui, niulizeni mimi. Aha, wewe ndio aje sasa? Mimi ndio namjua ule, si jirani yangu. Aha, sawa, ni jirani yako. Kisha anaanza kutia habari za uongo za kweli. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia ndugu zangu, unasema ya alladhina amanu, enyi ambao mlimwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, in ja'akumul fasiq, in ja'akumul fasiq, akikujieni mtu muovu ambao tunamuona mjini kwamba ni mtu muovu muovu, sio muumini, hatumuoni hata katika swala hata tano hapatikani. Binabain, akaleta habari za kuja kuchochea, kuja kuletaleta mazungumzo yasiyokuwa na maana, mazungumzo yasiyokuwa na ukweli. Fatabayanu, kwanza fanyeni kwanza, kaeni chini mfikirie, huyu anayetuambia hizi habari yeye zilifanyika yuko wapi? Zilifanyika yuko wapi? Kwa hiyo haya, ikiwa kwamba mtakwenda haraka pasina kufikiria, pasina kutaka kufanya uchunguzi, hey, mtajikuta mmewazuru watu, mmewaumiza watu, mmewafanyia watu mambo yasiyowezekana, baadaye mkaja kubaki ni wenye kujuta. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, pana kipindi unaweza ukazungumza habari za uongo, kesho wakakuita mahala wakakwambia njoo urudie hemo, ukaanza kusema ah, na mimi nimesikiaga. Umesikiaga wapi? Na Mtume alitukataza kila wakala, Hizi kila wakala, ndugu zangu Waislamu, walisema, nimesikia, walisema, nani walisema? Nani alisema? Na mimi nimezisikia hivyo hivyo mjini. Nani? Nani alisema? Tujitahadhari ndugu zangu Waislamu, asili ya mdomo kila siku naua. Wasala al-hadi al-bushra iktada li amri rabbikum haythu yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiyyi alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nahnu naqulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahaba. Allahumma salli ala Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma arhamna fa in lam tarhamna faman alladhi yarhamna anta maulana farhamna. Allahumma arzuqna fa in lam tarzuqna faman alladhi yarzuqna anta maulana farzuqna. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.